Nyanyua mikono yako juu kama ishara ya kupokea kutoka kwa Mungu. Kwa bajeti hii Mungu atakubarikia mwaka 2025 katika yafuatayo. Kwa bajeti hii utakula na kushiba, utavaa na kupendeza, kwa sababu utadumu kumtolea Mungu wako sadaka mbalimbali. Atakujalia kunawiri, kustawi na kukupa afya isiyotikisika. Na kwa sababu utadumu kumtolea Mungu, nawe utalipwa madeni yako yote. Kwa sababu hiyo hiyo utalipa madeni yako pia unayodaiwa. Utanunua viwanja, utajenga. Kwa bajeti hii utakuwa na mtaji na mtaji wako utaimarika. Utakuwa na kipato kizuri kutokana na kazi za mikono yako. Utafungua biashara yako nayo itaimarika. Utalipwa madeni, utakuwa na pesa ya matumizi, utanunua usafiri wako, utafanya shughuli zako mbalimbali za maendeleo na zitafanikiwa. Utalipa ada, kodi na bills mbalimbali. Utalipa wafanyakazi wako kama unao, na kama unataka kuwa na wafanyakazi atakujalia kuwalipa wafanyakazi. Utasafiri kwa faida maeneo mbalimbali, iwe ndani au nje ya nchi. Mungu atakuneemesha na kukustawisha kwa sababu umetii maagizo yake katika siku kuu hii ya kukusanya. Naam, kwa tamko hili la kinabii imekuwa kwako tangu sasa na hata miezi 12 ijayo. Jamani, makofi, vigeregere havitoshi. Bajeti yako na kutangazia ya kwamba serikali tukufu ya ufalme wa Mungu inaingia kwenye kazi ya kuipitisha rasmi, na ninatamka kwa ishara ya tiki kwamba bajeti yako ipite. Mpe Bwana makofi ya utukufu.